Bwana, karibu tena katika mfululizo wa makala zetu, na leo nina mengi kuhusu traffic lights ama taa za barabarani. Aisee, kwanza inabidi tukubali kwamba tumetoka mbali kutoka kutumia gesi mpaka leo tunatumia umeme pamoja na sola kuviendesha na kuvipa nguvu ya kufanya kazi vitu hivi. Kazi ifanywayo na vitu hivi si haba, ufanisi wake ni zaidi ya 75% siku zote, usiku na mchana. Bila hizi tungekuwa na ajali nyingi sana, hasa katika makutano ya barabara. Sasa leo nimekusogezea mambo kadhaa ambayo huenda ulikuwa uyafahamu kuhusu traffic lights. Kaa na mimi twende sote mpaka mwisho. Jambo la kwanza, zimeanza kutumika hata kabla ya magari na vyombo vingine vya moto kugunduliwa. Naam, ilikuwa mwaka 1868 jijini London ndipo taa za barabarani zilipoweza kugunduliwa kwa mara ya kwanza. Cha kushangaza ni kwamba zimeanza kutumika hata kabla ya magari hayajaweza kugunduliwa. Unaweza kuamini hili? Nazungumza hivi kwa sababu magari yameanza kutumika mwaka 1886 na hii ikiwa ni miaka 18 toka taa za barabarani zigunduliwe. Sasa swali ni kwamba ziliwekwa ili kucontrol vitu gani? Jibu liko hivi mpenzi mtazamaji. Katika miaka hiyo, baadhi ya mitaa jijini London ilikumbwa na mafuriko na ongezeko kubwa la watu pamoja na mikokoteni iliyokuwa ikisukumwa ama kuvutwa na farasi. Sasa ili kuondoa sintofahamu na migongano ya hapa na pale, ndipo taa za barabarani zikatengenezwa. Jambo la pili, zilitumia gesi. Taa hizi za barabarani zilizotumika kwa kipindi hicho zilitumia gesi kutoa mwanga hasa nyakati za usiku. Taa hizi zilikuwa zinaendeshwa manually, yani ni lazima askari wa barabarani awepo ndipo kuwe na mabadiliko ya ishara. Taa hizi zilikuja kuonekana tishio na hatari baada ya kulipuka na kujeruhi askari msimamizi miezi michache tu ama miezi kadhaa baada ya taa hizi kuvumbuliwa. Hali hii ilipelekea taa hizi kupigwa marufuku na kutotumika tena toka miaka hiyo. Jambo la tatu, nchini Afrika Kusini na Democratic Republic of Congo ama DRC, taa hizi zinajulikana kwa jina la robot. Baada ya tukio la kulipuka kwa taa za barabarani miaka hiyo 1868 ni mpaka miaka 1920 ndipo taa za barabarani zilipoweza kurudi tena nchini Uingereza, na kipindi hiki ziliitwa jina robot kama jina la fashion ama jina la utani. Matumizi ya neno hili yaliweza kusambaa ama kusafiri mpaka nchini Afrika ya Kusini, na ndio ukawa mwanzo wa matumizi ya neno robot kumaanisha taa zinazojibadilisha kiotomatiki. Jina hili robot linatumika mpaka leo nchini Afrika Kusini, wakati nchini Uingereza matumizi ya neno hili hayapo tena. Jambo la nne, nchini Japan taa ya kijani huwakilishwa na rangi ya bluu. Labda nianze kwa utambulisho wa rangi kwa lugha ya Kijapani. Rangi nyekundu kwa Kijapani inaitwa aka, wakati rangi ya njano kwa Kijapani inaitwa kiiro. Rangi ya kijani kwa Kijapani inaitwa midori, wakati rangi ya bluu kwa Kijapani inaitwa ao. Sasa rangi ya kijani na bluu zimekuwa zikichanganywa sana nchini Japan, na hii ni kwa sababu hapo zamani hakukuwa na neno lililokuwa likiwakilisha rangi ya kijani, hivyo walitumia neno bluu kuwakilisha na kuwa mbadala wa vitu vyote vyenye rangi ya kijani. Na kwa kulitambua hili, serikali ya Japan iliamua kutengeneza taa ya barabarani yenye ukijani na ubluu ndani yake ili kutopoteza maana, na ndio maana mpaka leo nchini Japan taa ya kijani inatamkwa kama bluu. Jambo la tano, je, zinaweza hakiwa ama kudukuliwa? Nafahamu hili ni swali la watu wengi sana kwamba taa za barabarani zinaweza dukuliwa? Naam, jibu ni ndio, lakini sio zote, kwani Taa za barabarani zimegawanyika, kuna zinazotumia timer na zingine zinazotumia sensa. Sasa hizi zinazotumia sensa ni gharama kidogo. Zinazotumia timer zenyewe hubadilika kila baada ya muda ambazo zimesetiwa. Kama zimesetiwa kubadilika ndani ya dakika 3, basi zitakuwa zinabadilika ndani ya dakika 3. Lakini zinazotumia sensa, ambazo hizi ndo nimesema ni gharama kidogo, zenyewe zinabadilika kulingana na uwepo wa ishara fulani ama signal fulani, na hii inahusisha wingi wa magari na vingine vingi. Vile vile taa hizi za barabarani zinazotumia sensa zina uwezo wa kurekodi video, hasa kwa wale ambao hawaheshimu taa nyekundu. Taa hizi zinazotumia sensa ndizo hasa zinazoweza kuhakiwa ama kudukuliwa. Lakini si rahisi kivile kama baadhi ya movie ambazo zimejaribu kuonyesha. Movie kama Johnny English humuonesha kabisa kwamba hacking ya traffic lights ama kudukuliwa kwa traffic lights ama taa za barabarani ni simple sana. Sio simple kama unavyofikiri, kuna kazi. Sasa mimi nikuachie wewe, hebu niandikie katika comment section ni jambo gani ambalo ulikuwa ulifahamu kuhusu taa za barabarani. Niandikie hapo. Mimi mpaka hapa sina mengi, nikutakie tu muda mwema. Chao.